Naam. Mambo vipi mtazamaji wa Costa TV? Hivi sasa ninaenda kukuletea taarifa nyingine kabisa ambayo inagusa vichwa vya habari hasa katika mitandao yetu ya kijamii siku ya leo. Wengi wanajiuliza Maria Sarungi adaiwa kutekwa na Noah Nyeusi. Sababu za kutekwa Maria Sarungi huko Nairobi, Kenya. Lakini wengi wanataka kufahamu Maria Sarungi ni nani. Bwana, sasa mimi nataka nikupitishe uweze kumfahamu Maria Sarungi ni nani. Bwana, Maria Sarungi ni Mtanzania ambaye yeye huwaga anafanya online campaign kubadilisha Tanzania kama inavyosemekana. Na Maria Sarungi ana influence wa Tanzania wengi sana kuweza kubadilisha mindset zao. Na Maria Sarungi huyu yeye ni mzaliwa kabisa halali wa Tanzania, lakini elimu yake kubwa ameipata huko nchini Hungary. Elimu yake ya kusoma ameipata nchini Hungary, na elimu aliyoipata nchini Hungary ni elimu ya kuhusiana na journalism pamoja na kuifikisha tasnia ya habari huko mbali. Lakini kazi anayoifanya hivi sasa ni entrepreneur, mfanyabiashara huyu. Amesoma huko Eötvös Loránd University, ndo elimu alipoipatia. Lakini alichukulia huko Hungary. Alichukulia katika kitivo cha journalism ama masuala ya waandishi wa habari pamoja na fashion industry. Yeye ni mwana fashionist katika masuala ya habari. Lakini vile vile huyu Maria yeye alikuwa ni mfanyabiashara bora sana na anafanya biashara bora sana kubadilisha masuala ya kidemokrasia, kupinga masuala ya unyanyasaji. Sasa Maria huyo ndio inasadikika ametekwa. Ametekwa tekwa vipi sasa? Twende nikujulishe Maria ametekwa vipi. Taarifa zilizotufikia hivi punde zinadai kuwa mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania Maria Sarungi ametekwa leo tarehe 12/20/25 katika eneo la Chaka, kaunti ya Kilimani, jijini Nairobi nchini Kenya. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International nchini Kenya limeripoti kuwa Maria ametekwa na watu watatu wenye silaha wakiwa na gari aina ya Noah jeusi mida ya saa 9:15 alasiri. Kama nilivyokuambia hapo nyuma kwamba Maria yeye alikuwa ni mwanasiasa za mitandao, akihimiza siasa za mitandao. Sasa ndiyo ametekwa, na sababu za kutekwa kwake mpaka sasa hivi hazijafahamika, lakini inavyosemekana watu wenye silaha wakiwa na gari jeusi aina ya Noah ambapo shirika hilo limeomba watu mbalimbali kupaza sauti juu ya tukio hilo ili kumsaidia Maria kuwa salama, kwamba Maria ametekwa huko Kenya. Hivyo shirika la haki za binadamu limeomba watu wapaze sauti zao ili kuweza kumtetea Maria aweze kutoka alipokuwa.